As in, mi si mtu violent, as in, hatuko hapo, si hatuko hizo. Sasa unaona, na kuna mtu wetu mmoja alikuwa injured. Pigwa hapo kidevu yake safi.
Fathermoh, huwezi sema we si msee wa vita. Part of being a man is combat ability, athletic ability. You gotta have cardio, you gotta be able to move, you have to be able to do difficult tasks. Part of the great men that we look up to, they have combat ability. Lazima to work on these things. Fathermoh, huwezi sema we si msee wa vita.
Ndio nakwambia ni deeper than hiyo kitu watu walikuwa nadhani, wananiambia oh nini nini.
Tukienda hivi bro.
Sasa mimi nilikuwa najaribu tu kuonyesha umse tunafaa kufanya hizi vitu hivi.
There's a different way.
Mimi sitaki vita.
Buda, ona, banka nguo imeshona. Nimesoma, ndo maana hii huki na roga.
On another slide, actually, this is one of the things I wanted us to see. Fathermoh amesema, Fathermoh has explained more about his beef. I think everybody now is trying to get involved. Niwaambia Baba Hakim anadai kuingia kwa hii mix. Baba Hakim after aliignoriwa anadai kuingia kwa hii mix. Fathermoh, blanda, ulienda kwa Oga Obinna. Ukienda kwa Oga Obinna vitubu zako zinaendanga segemnege bro. Kwani mjasikia?
Ni
But he's explained that their beef is actually more concrete, si beef ya ufala.
deeper than you think. Si ati niliamka tu asubuhi nataka kutrend. Ni deep, ni deep.
Please.
And it's crazy. Can you see how comfortable and how confident Fathermoh is? Okay. Ni juu walikuwa na concert. Walikuwa na concert I think hiyo on 14th Valentine. Hawa wasanii hawana shows by the way. Hawa si wa Arbantone hawajakuwa na shows. Tipsy Gee hasn't had a show January nini. The last time alikuwa na perform ni Deck. Ukiona Fathermoh ameketi hapa anajinai sana, anafurahi, anapiga, anacheka. Ni juu alikuwa na ka issue ya KICC. I think he was on that lineup. Wasn't it sponsored by Sprite? Wasn't it sponsored by Sprite Kenya? Sprite Kenya walikuwa na hii show ilikuwa KICC. Ukiona Fathermoh hapo kwa hiyo kiti ya Oga Obinna, ni juu sasa anasikia, hey, my confidence is up, mimi niko na shows, mimi niko show, nyinyi msinibongeshe. Fathermoh, was he in this lineup? Yeah, alikuwa time, alikuwa na perform 8 to 9 Ndovu Kuu and Fathermoh. That's why Fathermoh unamwona ana feel kama bosi. That's why unaona ana feel kama bosi. Okay. Nitawaambia wakitry kudistract career, wanapanda hii mti kalia kalia. Damn site.
As in, ni deeper than you think. Si ati niliamka tu asubuhi nataka kutrend. Ni deep, ni deep.
Please. Enlighten the club.
Hawa ndo watu wako rada.
What's happening? Mnapigania nini?
Dun, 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 dun.
Hatupigani.
Mnatukanania nini? Badala mshikane mkono.
Ilikuwa side moja.
Ask yourself. Yeah.
So si tulikuwa tu tume happen. As in, ni vita ilikuwa, si unajua ni vita ilikuwa kati ya nani na nani?
Ilikuwa time oh, ilikuwa Tipsy Gee and Toxic.
Umiradi.
Ni vita ilikuwa kati ya watu wawili.
Yeah.
Nikapost tu vile kitu mnafanya sasa, nikamwambia badala ya kupigana internet, kupigana huko kwa grao internet, ingieni boxing, pigane, mta make dough.
Mlimani.
Na hivyo ndo niandika kwa Insta stories, mta make dough.
Okay. Okay, so he told them, yo, fanyeni tu celebrity fight match. At this point, guys, you are giving Barak Jacuzzi so much clout. Barak anasema, hey, ni yeye ameingenua hii trend ya celebrity fights. Mnapea Barak credit mingi. Barak, wherever he is, hey.
Si ikaenda hivyo, kumbe mimi sijui kuna side moja imecatch feelings. As in, ni deeper than you think. Mimi sina shida na mtu. So kwa grao tukafuatwa tu vile anasema. So uliona kwa post yake
Wait, so walifuata. Actually, we've been needing this. Tumekuwa tukihitaji kujua hii part of the story. Hiyo confrontation ya Tipsy Gee na Toxic, how really it happened. Okay.
alisema ati tulikimbia. Tulikimbia, kukimbia.
Kukimbia walikimbia.
All right. Kukimbia mlikimbia, Fathermoh. I love the honesty.
Si ati
Si ulisikia
Kevo, alipeleka na mtrr. Maboys walitoka Keudi.
Ni ile tume pull up mahali waka pull up watu 59
Hapana.
what?
Thousand.
thousand.
What?
Billion.
Tuko na watu wanatoka hivi watu 1 million. Ah, si tuko na tu acha tu wewe.
Mka pull out.
Ah, sa as in, mi si mtu violent, as in, hatuko hapo, si hatuko hizo. Sasa unaona, na kuna mtu wetu mmoja alikuwa injured, pigwa hapo kidevu yake safi.
In the process. Mpaka ngumi zilirushwa.
Bro, stima zangu zimeisha na hizi.
Sina shida na mtu.
Okay.
So kwa grao tukafuatwa tu vile anasema. So uliona kwa post yake alisema ati
So kwa grao alifuatwa, and I think this is Fathermoh and his manager. Na kina Toxic, I remember from that story they were like, yo, Fathermoh na manager wake walikimbia. Ndio ikabaki Tipsy.
tulikimbia.
Na and I think umesikia Fathermoh amesema one of their guys la ilibidi wampeleke hosini kama alipigwa. Okay. Okay.
Tulikimbia, kukimbia.
Kevo, alipeleka na mtrr. Maboys walitoka Keudi.
Ah, ni ile tume pull up mahali
Hapana.
Fathermoh, if this is your manager, I think huyo ndio unaacha akuliwe na the wolves. Huyo ndiye akimbie, huyo akimbie faster than you. Fathermoh, I hope this is not your manager, because I think he's your manager. Usually wasanii will pull up hivi wanakaa ati mimi naketi na manager. I think huyo ndio manager wa Fathermoh mwenye walikimbia naye.
waka pull up watu 59,000.
Thousand. Billion.
Honestly, when Fathermoh says wali pull up watu 59, actually siendi mbali. Si low key kwa hapa top nini? Si. Actually, kama Emrite anasema ase wali pull up watu 59, I can picture tu wali pull up hii design hapa. Hivi tu naona hapa. Hivyo tu mnaona hivi. I think when Fathermoh says hey, wali pull up watu 59, ni hivi, ni hivi, ni hivi tu. Walitokea hivi tu. Hata kama ni wase 16 ama kama ni watu 20, wanakaa kama ni watu 89. Honestly, when Fathermoh says yo, ase walitokea watu, walitufuata na walitoka watu kaa 59. That's clearly it.
Tuko na watu wanatoka hivi watu 1 million. Ah, si tuko na tu acha tu wewe.
Mka pull out.
Ah, sa as in, mi si mtu violent, as in, hatuko hapo, si hatuko hizo. Sasa unaona, na kuna mtu wetu mmoja alikuwa injured, pigwa hapo kidevu yake safi.
Yo, Fathermoh, you can't be saying we seem to violence. As a man, as a guy, one day an intruder will walk into your door. You need to protect your girl, or whether it's your kids, or whether it's your property. You got to be a warrior. You rather be a warrior in a garden than a gardener in a warrior. Furthermore, guys, this is part of being a man. You got to be dangerous. Someone will want, kuna mtu atataka kukujia vitu usha earn, umesweat, umework, you've attained those things, then someone wants to come and steal from you. We got to learn how to fight. If not how to fight, you got to learn how to fight back. Furthermore, huwezi sema we si mse wa vita. If it's not the physical battle, you got to win the mental battle. That's part of the strategies on 33 strategies of war, bro. I be reading books every time. Furthermore, huwezi sema we si mse wa vita, we ni mse umetulia. Hapana, you are letting the opponents know that you are weak, and by that you are all unaenda uko 5-0 down. Furthermore, you can't be holding this attitude that we si mse wa vita. Vita ikitokea, you got to at least protect yourself. Hatuwezi kuwa tunakimbia kila time. Sometimes yes, inabidi una read the environment, unaona hey bro, hapa tukikaa tutamalizwa. I'm just saying, furthermore, that can't be the attitude you walk with in your life.
That's one of the things in my vision board. Sitaki kuwa involved kwa vitu zangu sana, but part of my vision board, we gotta be warriors. We gotta be fighting. You have to be a dangerous man. Okay? Furthermore, huwezi sema we si mse wa vita. Part of being a man is combat ability, athletic ability. You gotta have cardio. You gotta be able to move. You have to be able to do difficult tasks. Part of the great men that we look up to, they have combat ability. Lazima to work on these things. Furthermore, huwezi sema we si mse wa vita. Hapana, one day someone will run up on you na try kuchukua hiyo simu yako. Na if it's an even chance, kama ni place unaona you've read the environment, you can fight, you gotta be able to turn up. Huwezi sema wewe si mse wa vita, hiyo tunachia madem. Furthermore, huwezi kuwa na hii attitude. Ah, God.
In the process.
Na imagine ni kwangi rahisi, ni mbogi wako 59, inabidi mhepe. But furthermore, we can't be working with this mentality. Mi si mse wa vita, vita ikitokea, you gotta be able to protect yourself and your team. Or if it's one of your mates who's being attacked, you gotta be able to protect them. At least. Usikuwa wewe wa kukimbia wafu uite, nah, father.
Ngumi zilirushwa.
Ili.
Ilirushwa.
Kwani mimi niko nchi ingine?
Ni mbaya, ndio nakwambia ni deeper than kitu watu wanaona. Sasa mimi nikaona mimi sina shida na mtu.
Okay, I think I'll need to, acha nione, acha let me look for the full video nione kama tunaweza pata hiyo part. What?
Internet, ingieni boxing, pigane.
Mlimani.
Okay, tumeipata, tumeipata, tumeipata. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you.
Unaona, na kuna mtu wetu mmoja alikuwa injured. Pigwa hapo kidevu yake safi.
In the process. Mpaka ngumi zilirushwa.
Ili.
Ilirushwa.
Kwani mimi niko nchi ingine?
Ni mbaya, ndio nakwambia ni deeper than kitu watu wanaona.
Bina.
Sasa mimi nikaona
Obinna, unauliza kama uko nchi ingine na unakuanga na bodyguard 24/7. Obinna, unauliza kama uko nchi ingine na unakuanga na bodyguard kando yako 24/7.
It's not worth it.
essence ya this haikuwa kumdiss, ilikuwa kumuonyesha hatufai kufanya hizo vitu kwa grao. Hivi ndo tunafaa kufanya. Unaona? Inafaa kufanywa hivi, as in na kuchongoa, vile walisema yangu ni mchongoano. Na kuchongoa unanidis. Unaona, inafaa kuhappen hivyo.
Violence yetu inafaa ikuwe studio.
As in si.
Kwani
That's a better mindset, guys. Furthermore, that's a better mindset. We need an alpha mindset. Kenya unaongea kwa booth, wache translate into real life. Hatuwezi kuwa tunabonga vitu hatuwezi fanya in real life. Kama unaongea shit kuhusu msee, tunapaswa kuweza hata tuseme hiyo shit if confronted about it. Tusisema beef ni ya studio pekee. Furthermore, I get it, but we can't respect that. Your talk gotta match your walk. Your talk gotta match your walk.
Kenya tumefikia part pa violence physical like
Ngoja, kwani hujaona kitu ina happen saa hii mneti?
Nyie mko online saidi
Saa hii kuna war imehappen hapo ya nini? Wanaitwaje? Ya King Von.
leo ama we
ya King Von.
King Von hapo.
leo,
Sahi.
Leo.
but mimi nimeshinda hapa kutoka 9 am.
Si
Anasema, I think anasemea story ya Donholm.
So sijapata time ya
nakwambia utaiona tu.
Utaona.
Anasemea Donholm, hii saga ilikuwa juzi.
si nione tu sahi. Unasema King Von.
Ingia Nairobi Gossip.
Obinna, kwani uradi wanakwambia kulikuwa Chicago side za Doni. Kwani uradi?
Okay.
Ni mbaya. Alafu
Buruklyn Boyz and Toxic Lyrikali beef escalate as street confrontation draws police attention. VJ Patelo throws shade at rapper Toxic Lyrikali over trap dancehall.
Yeah, Ali.
the second one, ni hiyo the second.
And then scroll to the right.
Vijana tusipigane kwa street, ni Mluo.
Tena.
Beef. After jana maboys wa Toxic wali round boys jana usiku, so boys wa boys walirudi revenge.
Hizo
Hiyo stuff unaocho Obinna, hiyo ni cap. A lot of it, hizo footage waliweka kwa hiyo Nairobi Gossip ni cap.
ndo tumeingia New York.
And you remember when I told you Gengetone died because of management? Ah.
Hata hapa management inaweza take charge.
Ndio nakwambia ni deeper than hiyo kitu watu walikuwa nadhani, wananiambia oh nini nini.
Tukienda hivi bro.
Sasa mimi nilikuwa najaribu tu kuonyesha huyu msee tunafaa kufanya hizi vitu hivi.
There's a different way.
Mimi sitaki vita, niko na watoto
Fathermoh, nashinda kukutetea, kamera yangu imejaa memory card, acha ni okay. Sasa ita record, ilikuwa imejaa memory card. Fathermoh, hatuwezi kuwa na hiyo attitude, mimi si mse wa vita. As a man, someone will one day want to walk in your door, probably steal your girl, rape her, kill your children, take things from your house. Part of being a man, we gotta be able to have combat ability. Hatuwezi beba mentality, mimi asipendi vita. At some point, you'll need to protect yourself or fight. Fathermoh, hatuwezi kuwa na hiyo attitude. Hapana.
nini nini. Sasa mimi nilikuwa najaribu tu kuonyesha huyu msee tunafaa kufanya hizi vitu hivi.
Na
There's a different way.
Mimi sitaki vita, niko na
Fathermoh, wewe unaishi kwa nyumba ni kama ni two bedroom, iko kwa apartment iko poa sana, unadhani ase una beef na wao umekuwa kiishi your life. Ase aishi kwa life iko protected hivyo. These are people who faced real, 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 real lack of good sustainable living. Hao ni watu wamesuffer for real. Fathermoh, huwezi kuwa na beef na msee wa 1960, mtu ameishi yani life tough. Wewe umeishi life yani labda iko kinda average, the middle wanaitanga the middle age, no, middle class. Umeishi life comfortable. You can't be beefing with these guys and expect kupatana nao kwa grao watakupea the same look. They want what you got.
watoto wananitegemea.
No, which is true. You should not even saying as laughing thing
Yeah.
Ndio nakwambia ni serious.
because look at it this way. For example, you and I get into it today and it gets physical.
Yeah.
Yeah.
If I kill you, I go to prison. I'm not gaining anything. If you kill me, you go to prison.
Inaishi hapo.
Mi hata ukinichuna.
If I hurt you, like,
Mi hata ukinichuna, mi ni mwoga.
huh?
Mi hata ukinichuna tu na kushtaki kwa polisi.
Obi ndio plan A. Kwa huyu jamaa Obi ndio plan A. Fathermoh, watch who you're surrounded with. Unahitaji at least come, if you're not a fighter, please, you need to get a fighter in your squad. All of us.
Yeah, kama ni hivi man, mpaka kuna video, unajua sikuwa nimecheki man.
Yeah.
Ni mbaya.
This is not good.
Ni hiyo story tu. It's crazy. It's crazy. I'll keep piecing all these pieces together. Msijali, I'm your plug. See you on the next one. You're